Karibu mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Radio Urumuri, radio ya Société Civile. Karibu ni kufahamishe yaliyomo kwenye taarifa zetu siku ya kwanza ya mwezi Oktoba mwaka wa 2019. Jina langu ni Michael Barnabe. Leo Jumanne, Burundi imekubali kuwa kundi la kwanza la wakimbizi wake walioko nchini Tanzania watarejea nyumbani Alhamisi kama sehemu ya mpango wa serikali za nchi mbili, maafisa wa Burundi wamelieleza shirika la habari la Reuters. Leo Oktoba mosi ndiyo tarehe iliyoteuliwa na serikali ya Tanzania kuwarudisha wakimbizi 2000 wa Burundi nyumbani kutoka kwenye kambi za wakimbizi nchini humo. Takriban wakimbizi 1000 wako katika kundi la kwanza litakalorejea nyumbani, amesema meneja mkuu wa shughuli za kurejesha wakimbizi nchini Burundi, Nesto Bigirimana. Amesema kuwa mchakato huo ni wa hiari. Burundi na Tanzania zilikubaliana mwezi Agosti kwamba mchakato wa kuwarudisha nyumbani wakimbizi zaidi ya 2000 wa Burundi waliopo nchini Tanzania utaanza Oktoba mosi, jambo lililoibua hofu ya kulazimishwa kurudi nyumbani miongoni mwa wale waliovuka mpaka kuepuka ghasia. Wakimbizi wamekuwa wakieleza hofu yao huku utaratibu huo ukitarajiwa kuanza. Mnamo Agosti, waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola alitangaza kuwa wakimbizi 2000 watarudishwa Burundi kufikia Oktoba mosi. Lugola alisema majadiliano hayo hayawahusu wakimbizi wenyewe moja kwa moja kwa sababu hawakuja Tanzania kwa hiari yao. Katika kambi kuu ya Nyarugusu, baadhi ya wakimbizi wameeleza kwamba matangazo yametolewa kuwataka wajiwasilishe kwa hiari kusajiliwa kurudishwa nyumbani Burundi. Kwingineko, Ufaransa imekubali kutoa msaada wa kifedha kwa serikali ya mpito nchini Sudan baada ya jeshi na viongozi wa maandamano kufikia mkataba wa kihistoria wa kugawana madaraka. Huu ni msaada usiokuwa na masharti kwa serikali ya mpito kwa kuimarisha na kuendeleza kidemokrasia. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza Jumatatu Septemba 30 baada ya kukutana kwa mazungumzo na waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok jijini Paris. Ufaransa itatoa msaada wa euro milioni 60 ikiwa ni pamoja na milioni 15 ambazo zitapatikana mapema, amesema Rais Emmanuel Macron. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa amesema ni muhimu mapinduzi ya Sudan yawe mafanikio na kwamba hilo swala la kufufua uchumi wa nchi hiyo lipewe kipaumbele. Mgogoro wa kiuchumi ndio uliosababisha mapinduzi hayo ya Disemba mwaka jana, Sudan kuondolewa kwenye orodha ya nchi zinazounga mkono ugaidi. Rais wa Ufaransa pia ametangaza kwamba kutafanyika mkutano wa kimataifa wa wafadhili utakaofanyika mjini Paris. Hakutangaza tarehe ni ipi. Hii itategemea kufutwa kwa vikwazo dhidi ya Khartoum. Ufaransa imeahidi kuendelea kutetea kwa Marekani kuiondoa Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili au kuunga mkono ugaidi. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok alimshukuru Emmanuel Macron kwa msaada wake kwenye suala hilo. Katika yale yanayojiri Tanzania ni kuwa mwandishi wa habari wa kujitegemea nchini humo anayekabiliwa na mashtaka matatu ya kuhujumu uchumi wa nchi bado hajakiri mashtaka baada ya kesi yake kuahirishwa hadi Oktoba 6. Hatua ya Kabendera kuomba msamaha imekuja baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya serikali kuwasilisha majina ya watu 467 ambao tayari waliomba msamaha kwa makosa ya kuhujumu uchumi wa nchi, jambo ambalo limewaruhusu washukiwa hao wanaosubiri kesi zao kuweza kuomba waachiliwe. Hata hivyo, wakili wa Kabendera Jebra Kambole amesema kuwa mteja wake hakuwasilisha ombi la msamaha kwa sababu hawezi kufanya hivyo. Wakili wa mwandishi huyo wa habari Jumanne alimwomba Rais John Pombe Magufuli amsamehe mteja wake ambaye anasema hana hatia. Kabendera alishtakiwa mwezi Agosti kwa kosa la kupanga uhalifu, kushindwa kulipa kodi na wizi wa pesa. Waendesha mashtaka wameambia mahakama kuwa uchunguzi wao bado haujakamilika na kesi hiyo ikaahirishwa hadi Oktoba 11. Kabendera bado anapokea huduma za matibabu gerezani kwa sababu imekuwa ni vigumu kwake kutembea kutokana na kupooza kwa mguu wake wa kulia na ana matatizo ya kupumua, alisema Kambole. Tuangazie yanayojiri nje ya mipaka ya Afrika. Hii ni Radio Urumuri. Shukran kwa kuendelea kusikiliza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameanza ziara yake ya siku 4 katika mataifa ya Ulaya leo kwa kuitembelea Italia. Ziara hiyo imekuja wakati nchini Marekani msukumo wa kumshtaki Rais Donald Trump ukizidi kupata nguvu. Pompeo amewasili mjini Rome saa chache baada ya maafisa wa Marekani kuthibitisha kuhusika kwake katika mazungumzo ya simu ya Trump ya Julai 25 na rais wa Ukraine ambayo yamechochea uchunguzi ulioanzishwa na wanademokrat bungeni wa kutaka Rais Trump ashtakiwe. Pompeo ni waziri wa kwanza anayeaminika kuwa aliyesikia mazungumzo ya Trump akimshinikiza rais wa Ukraine kumchunguza mwanawe makamu wa rais wa zamani Joe Biden kuhusu ufisadi. Hata hivyo, Pompeo hakulizungumzia suala hilo na kisa hiki wakati akizungumza na waandishi wa habari akiwa kwenye ndege, lakini awali alisema haamini kuwa kuna afisa yeyote katika wizara yake aliyefanya kitendo kinachokwenda kinyume na sheria wakati yakifanyika mawasiliano na serikali ya Ukraine. Na mwishowe, rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy ameshindwa katika rufaa yake dhidi ya agizo linalotaka afikishwe mahakamani kujibu kesi kuhusu ufadhili kwa njia haramu wa kampeni yake ya uchaguzi wa mwaka 2012. Sarkozy ambaye pia anakabiliwa na kesi nyingine ya rushwa inayomhusisha jaji anatuhumiwa kutumia mara mbili ya kiwango kinachokubaliwa katika shughuli zake za kampeni za uchaguzi aliyoshindwa. Aidha, waziri mkuu wa zamani Edouard Balladur atafikishwa mahakamani kujibu kesi kuhusu madai kwamba fedha za rushwa kutoka kwenye biashara ya silaha ilifanyika na Pakistan zilisaidia kufadhili shughuli zake za kampeni ya uchaguzi wa rais aliyoshindwa mwaka wa 1995. Hayo yameelezwa na mwendesha mashtaka mkuu nchini Ufaransa. Mwanasheria mkuu nchini humo Francois Molins amesema mahakama ya sheria ya jamhuri itasikiliza kesi zinazohusu matumizi mabaya ya madaraka katika wizara ya serikali na imetoa agizo waziri mkuu huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 90 afikishwe mahakamani kujibu mashtaka sambamba na waziri wa zamani wa ulinzi Francois Leotard mwenye umri wa miaka 77. Namni hayo tu niliyoweza kukuandalia siku ya leo, siku ya kwanza ya mwezi Oktoba mwaka wa 2019. Mengi zaidi ni hapo kesho. Shukran zaidi kuendelea kusikiliza na kufurahia vipindi vya Radio Urumuri na kutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe.
Umesikiliza taarifa za Redio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.